Wa Channel 10 sasa ni udondozi wa magazeti. Naanza na gazeti la Habari Leo. Habari kubwa kabisa kabisa ni mapya yaibuka nyoka wa maajabu. Pichani mmoja wa wanafamilia akimuonesha nyoka wa ajabu kwa waombolezaji waliofika katika maziko ya Dennis Komba nyumbani kwake mtaa Mateka mjini Songea. Picha ndogo ni nyoka huyo akiwa amekatwa kichwa na familia yake. Dennis alizikwa kaburi lake peke yake. Kiwiliwili cha nyoka kilizikwa peke yake na kichwa cha nyoka kilizikwa peke yake. Habari hii unaweza ukadhani sio habari, lakini kwenye taaluma ya habari ni habari, kwa sababu inaangukia katika zile values zinasema unusual, yani zile sio habari za kawaida. Ukiingia kidogo kwa ndani habari hiyo inakwambiaje, bwana alizikwa bila hata kutajwa jina lolote, yani hakukuwa na ibada yoyote, lakini ni Mkristo. Haya, Uhuru ukweli daima, Lema azidi kunasa. Aya, pichani anaonekana mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema akishuka kwenye basi la jeshi la magereza katika eneo la mahakama kuu kanda Arusha jana kwa ajili ya kusikiliza rufani yake ambayo ilikwama na alirudishwa mahabusu. Aya, wafugaji waomba radhi waibua mengine mazito. Aya, TAKUKURU ya wasaka walioficha mkataba wa Zantel Kinondoni. Zanzibar Leo, Balozi Seifu aikaribisha Cuba kuwekeza Zanzibar. Polisi ya mdaka aliyeukashifu Uislamu aliyerekodi video naye mbaroni. Haya. Jambo Leo sauti ya jamii linaandika Farujoni, wingu zito sasa lagubika wizara, wakurugenzi wajikanganya, washindwa kujibu maswali ya msingi. Wao wadai Farujoni alikuwa mkorofi, alizaa na watoto, alizaa na wajukuu. Farujoni huyo. Haya, waliokwepa elimu ya juu kusakwa nyumba kwa nyumba. Haya, kesi ya Scorpion ya nguruma. Majira lenyewe linasema kuelekea 2017, msomi achambua serikali ya JPM, asema vyama vya siasa vinabanwa na dola, agusia kuminywa uhuru wa habari, ataja maeneo serikali iliponuna, ataka Rais Magufuli aje na kauli za matumaini. Wahitimu elimu ya juu kitanzini sasa wadaiwa kusakwa nyumba za ibada, kumbi za harusi, nyumba hadi nyumba. Fikra ya kinifu Mtanzania aua rafiki yake ala ubongo sehemu za siri. Ni ukurasa wa 4 inasomeka habari hiyo, la ijapewa uzito wa juu sana, lakini habari kubwa kabisa, wadaiwa bodi ya mikopo kusakwa majumbani usiku, kutafutwa kumbi za starehe, nyumba za ibada, wanaosoma China kunyimwa mikopo. Haya, TAKUKURU ya irarua polisi kwa rushwa. Rai nguvu ya hoja ni mwaka mchungu. Kuna nukuu hapa na matukio makubwa yaliyotingisha mwaka 2016, na unaelezwa kwamba mwaka huo ni mchungu kutokana na mabadiliko mbalimbali yaliyojitokeza. Tetemeko limeonyeshwa hapo, njaa imeonyeshwa hapo, uchumi pia umeonyeshwa hapo. Haya, habari nyingine inasema visasi vinakwamisha upinzani kwenda Ikulu. Sauti ya Watu Tanzania Daima, wadaiwa bodi ya mikopo kusakwa maofisini. Serikali yafuta ufadhili wa masomo kwa wanafunzi nchini China. Haya, hatima ya Lema Januari. Haya, aliyechomwa mkuki mdomoni aanza kula. Daily News. Daily News lenyewe linaandika ni kuhusiana na migogoro ya ardhi hususani kati ya wakulima na wafugaji. Serikali imeanza kuchukua hatua kumaliza kadhia hiyo ambayo imesababisha vifo na uharibifu wa mali, ikiwemo la hivi karibuni la wilayani Kilosa mkoani Morogoro ambako mkulima Agostino Mtitu alichomwa mkuki mdomoni na kutokezea shingoni. Haya, bodi ya mikopo ya elimu ya juu imesema kuanzia Januari mwanzoni mwakani itaanza kuchapisha majina sambamba na kutoa picha za wadaiwa sugu kwenye vyombo vya habari waliohitimu katika vyuo mbalimbali katika kipindi cha miaka 10. Haya, mfuko endelevu wa ukimwi kuanza kazi mwaka ujao huu unalenga kuleta nafuu na kupunguza utegemezi toka kwa washirika wa maendeleo. Twende michezo sasa.
Michezo, gazeti linaandika Yanga yaipumulia Simba shingoni, ni baada ya jana kuigagadua na kuichambua kama karanga Ndanda Football Club mabao 4-0 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Pichana anaonekana mshambuliaji Mzimbabwe wa Yanga Donald Ngoma akicheja mbuga kuwapita mabeki wa Ndanda Hemed Koja kushoto na Bakari Mtama kulia wakati wa pambano lao la jana ligi kuu soka Tanzania bara. Ngoma alitupia mara mbili. Tanzania Daima lenyewe linaandika Ndanda walala na viatu. Haya, Wahispania wafungashiwa virago Azam Football Club, Angbandusha bado wasikilizia chao Dar es Salaam. Rai, mabadiliko makubwa soka la Tanzania mwaka 2017. Habari nyingine anasema Fabio Capello ambeba Conte. Mtanzania, Yanga yaua yatoa kipigo kwa Ndanda, Mtibwa ya peta. Haya, wakudata. Haya, kibonzo hiki jamaa wanaongea hapa. Jamaa anamwambia mwenzake, jana ulilewa ukaleta fujo baa. Jamaa anamjibu itabidi ununulie bia nyingine. Ah, huyu amerudia kibonzo kitulikiona tena wiki hii. Ah, twende gazeti lingine. Gazeti gani linafuata? Gazeti la Majira. Gazeti la Majira, wanaume wapo kazini, Men at Works. Waulize Ndanda Football Club, wanajua kila kitu. Haya, Azam watimua makocha, Lloris aifurahisha Spurs, ni kocha Tottenham. Mauricio Pochettino amesema kitendo kilichofanywa na goalkeeper wake Hugo Lloris cha kusaini mkataba mpya ni cha kupongezwa mno. Haya, Jambo Leo linaandika Azam Football Club yatimua makocha wazungu, Kalimangonga Ongala akaimu ukocha mkuu. Zanzibar Leo linaandika Yanga yainyatia Simba kileleni, makocha wa Azam wafukuzwa, kocha mkuu Zeben Hernandez anaonekana katikati na wasaidizi wake. Uhuru, Yanga yajipigia Ndanda 4 o'clock. Haya, kocha Azam afukuzwa, Simba yatangaziwa kiama. Hii picha ukiiona hapa eneo wachezaji utafikiri sijui wanafanya, lakini ndo mambo ya soka na ni picha nzuri kwa kweli. Haya, kama tunavyosema picha huwa inaacha maswali ama inajibu maswali 1000 kwenye taaluma yetu ya habari. Habari Leo, Yanga shughuli imenoga. Haya, Azam yafukuza makocha wote, wote wafukuzwa.